Bwana Zoa TV leo tukasema bwana tuzungumze mengi sana, lakini nimekuja na swala ambalo limezidi kuwafikirisha wengi sana. Swala la wachezaji wa Yanga kutumika sana na wanaelekea kucheza dabi. Yaani ukiangalia wachezaji wa Yanga wengi wao wametumika full kikosi, kikosi ambacho ndio kikosi namba 1 kwa Yanga pia kucheza dabi. Ukiangalia wachezaji wa Simba ni baadhi sana wametumika. Sasa unaweza kuona hii ni athari ambayo inaweza kwenda kuwakuta Yanga dabi wakafungwa au vipi au la, wewe unaweza kuniambia pia. Lakini ukimwangalia Aziz Ki, yeye amecheza dakika 69. Ukimwangalia Kennedy Musonda pia amecheza dakika 90 zote ndani ya uwanja. Lakini Chama pia naye pia kwenye timu yake ya taifa amecheza dakika 61. Ukimwangalia Djigui Diarra amecheza dakika 90 kama golikipa kwenye timu yake. Lakini Duke Abuya amecheza dakika 78. Angalia jinsi ambavyo amecheza dakika nyingi. Aucho amecheza dakika 90, Baka amecheza dakika 90. Ukimwangalia Dickson Job pia naye amecheza dakika 90. Mudathir Yahya amecheza dakika 90. Clement Mzize pia naye amecheza dakika 89. Lakini ukimwangalia Prince Dube amecheza dakika 21. Lakini Mwamnyeto yeye ndio hajacheza kabisa dakika hata moja. Kwa hiyo ukiangalia kikosi kizima cha Yanga full kikosi, unaweza kuona kuwa kikosi cha kwanza wote pia wamecheza kwenye michezo yao ya mwanzo katika timu zao za taifa. Sasa unaweza kusema kuwa ya uchovu unaweza kuwakuta washindwe kuperform vizuri, nayo pia itaweza kuwa sababu baada ya wao kufungwa. Mimi nasubiri ni yangu macho, lakini sio hivyo. Ukiangalia wachezaji wa Simba sasa hivi wamezidi kujiandaa vizuri ili kuhakikisha kwa mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo hakikisha endelea kusubscribe channel hii ya Zoa TV, endelea ikupe habari mbalimbali ambazo zinaendelea, info story mbalimbali. Kwa mfano story kama hii nimekusogezea masikioni kwako, ujue kuwa kikosi cha Yanga karibia chote kimecheza. Je, uchovu utaenda kuwasumbua dabi? Kwa sababu bado siku kadhaa, lakini kumbuka kuwa michezo bado marudiano ya mechi ambazo wanazicheza. Jana unaweza kuangalia kuwa bado michezo inazidi kuendelea, tunasubiri tuone inakuwaje. Je, timu mbalimbali zitafanya nini ili tuweze kuona mambo yanakuwaje. Kwa hiyo bado kuna muda wa kuangalia sasa inakuwaje, kwa sababu Jumanne ndio timu ya taifa ya Tanzania pia inakuwa imemaliza shughuli zao, kwa sababu hilo ndo kundi H. Sasa kuanzia Jumanne mpaka siku ya mechi, maana kwamba Jumamosi, unaweza kuona kuna kitu kinaweza kutokea hapo. Maoni yako ni yapi? Dondosha komenti yako, nitaipokea, nitaishi nayo na mambo yatazidi kuwa mazuri mazuri tena sana.